Mimi nianze kwanza kwa kuomba radhi kwa timu iliyopo mbele ya ardhi. Mlio wengi mnafahamu kwamba mimi huwa sipendi kuficha jambo ambalo lina ujanja ujanja, si tabia yangu wala sio huruka yangu. Lakini siku ya mkutano uliopita ule niliweza kuongea kauli ambayo sio sahihi sana kwa watu wa ardhi, na waombeni radhi kwanza kwa kikao kile kilichopita, mnisamehe.
Serikali inapoingia kwenye maeneo inakuwa na matumizi yake. Mtu anaongea kitu hapa cha uongo, alafu tunataka tumwangalie tu. Wote watu pale tulithaminishiwa, mimi nikiwemo na eneo langu pale, na watu tulilipwa, tulifidiwa. Kwa hiyo serikali ilivyopanga matumizi pale, naanza kuzusha majungu, na anayezusha majungu haelewi pale wala hakuwa na eneo. Mimi naweza nikatambulisha pale alilipo Mzembela kwenye eneo mnaosema la soko, alifidiwa. Mimi nilifidiwa, mzee Shika lyangu alifidiwa, Mengo lyangu alifidiwa. Sisi ndio tuko na maeneo yale pale. Sasa mnapochanganya watu Itezi vitu ambavyo havipo, baada ya kujadiliana maendeleo, mnakuja mnaanza kusema hapa palikuwa kitu fulani, hapa palikuwa kitu fulani. Mtu ni mgeni tu, haelewi lolote ndani ya Itezi hili, anakuja hapa anajitangaza, Anajitangaza afu mnamwangalia tu. Haitakiwi Itezi ionekane ni watu wajinga. Sisi watu na akili, tuna shule zote ndani ya kata Itezi. Mtu mwingine hajashiriki kwenye maendeleo ya aina yoyote, anasimama hapa anajinadi kwa ajili ya chama chake cha ujinga. Kwa nini bwana? Pale hakuna mtu ambaye hakufidiwa. Kama serikali imepanga matumizi pale, tuiachie serikali ifanye, tusichafuane. Wana CCM tusichafuane. Pale hakuna mtu ambaye hakufidiwa, nikiwemo mimi. Naomba Mheshimiwa Diwani usipokee majungu. Watu wote pale wali, Mama Mwaigomole alipokuwa anathaminisha eneo lile alituachia wanambiza. Mimi nilikuwa mwenyekiti, lakini wanambiza walisema sisi tunataka hela. Walikuja baadaye wakafidiwa. Na nielewa alituachia Mama Mwaigomole na ramani nayo. Mimi ndio nilikuwa mwenyekiti wa kile eneo. Ile ni eneo la Mbizi. Kuna mtu anatoa historia haijui evidence. Hana evidence yoyote.
Mimi nianze kwanza kwa kuomba radhi kwa timu iliyopo mbele ya ardhi. Mlio wengi mnafahamu kwamba mimi huwa sipendi kuficha jambo ambalo lina ujanja ujanja, si tabia yangu wala sio huruka yangu. Lakini siku ya mkutano uliopita ule niliweza kuongea kauli ambayo sio sahihi sana kwa watu wa ardhi, na waombeni radhi kwanza kwa kikao kile kilichopita, mnisamehe. Baada ya kuomba radhi, sasa niingie kwenye hoja halisi. Sisi tulio wengi, kama alivyoongea yule mzee, yule mzee aliyetoka alikuwa mwenyekiti wa kata. Haya mambo yamekuwa created na kutuumiza vichwa, tukaonekana wenda wazimu kwa ajili ya kushambuliana bila mipangilio. Mimi siwageuki wana wa Itezi kama mlivyoongea kwenye mtandao kwamba kuna watu wanageuka sasa hivi wamelamba asali. Hamna asali hapa. Asali iliyotakiwa muisimamie juu ya lile eneo ilikuwa ni mwaka juzi, wakati watu wanapewa zile hela za fidia. Sasa mwaka juzi, mwaka jana, mwaka huu mawe ndio yameleta mihemko. Baada ya kuona mawe yanamwagwa, watu wakawa wanajiuliza hili eneo ni la soko. Je, kinachojengwa hapa ni soko? Kwa sisi tujikite kwenye hoja kwamba ni kweli soko, lakini nani ana uhakika kwamba pale palikuwa soko? Bado hakuna taarifa kamili. Kwa hiyo ni maneno ya mitaani tulikuwa tunaambizana kwamba hili ni soko wakati pale ni zahanati. Lakini pia mfungwa hachagui gereza. Ndugu zangu wanaitezi, mfungwa hachaguagi gereza. Ukifungwa unakwenda gereza lolote. Kwa hiyo hapa tusijazane ujinga ambao utakuwa ni una ukweli ndani yake, kama tulivyokuwa tunasimamia siku ile. Mimi nilihisi nimesimamia kitu ambacho ni tofauti. Kama lilikuwa linasadikika kwamba Halmashauri ya jiji wameplani wakasema hapa iwe zahanati, ni kopo na mfuniko wake. Soko ni maendeleo kwa ajili yetu, lakini zahanati ni kwa ajili ya matibabu yetu na afya zetu. Kuna shida gani? Tuanze kuvutana mashati hapa? Mimi nilitegemea kuna watu wameliuza, lilikuwa ni eneo la wazi, nikagundua sio eneo la wazi, lile eneo linamilikiwa toka 2009. Yuko mtu pale, na tulikuwa tunashauriana hata siku ile, na mimi nilikuwa mmoja wapo kwamba ikiwezekana tukafanye mkutano kwenye eneo lile, tungewekwa ndani bila sababu za msingi. Huwezi kwenda kufanya mkutano eneo ambalo linamilikiwa na mtu na kwenda kutengeneza mkutano pale, kumbe Maboko yupo, watu walioongoza toka awali wapo. Leo mheshimiwa diwani anazungumza kwamba hayajui ya maeneo, ni kweli hawajamtembeza, lakini je, aliyekuwa mtendaji naye ni mgeni? Mtendaji wake wa kata ndiye katibu mtendaji wake, kwa anatakiwa mwelimishe juu ya hivi vitu. Na huyu diwani wetu tunataka kumpaka matope ya bure. Ameanza vizuri, amependwa na watu. Leo tumeanza tunaongea wenyewe kwa wenyewe. Mimi ni Chama cha Mapinduzi kama nilivyosema, katibu mwenezi, lakini siwezi kwenda na mtu anayefanya tofauti, hata angekuwa Chama cha Mapinduzi, awe boss awe nani, mimi nanyoka naye. Huwa sipendi kwenda hivi. I'm not like a snake. Mimi siendi kama nyoka hivi, no. Kwa mimi hayo ni ya kwangu, tuzungumze bila kupoteza muda sahihi. Mwenye evidence hapa kwamba pale palikuwa hivi alete, ili tuungane kwa pamoja kumshambulia mwizi wetu. Na mimi nitabadilika muda wote, nabadilika mimi. Kama kuna maendeleo nitabadilika.
Mimi kwa majina naitwa Barton Wilson Mwavipa. Sisi kama ni mradi huo ndio ulitukanyaga. Mimi karibu na nyumbani pale. Nyumbani kwetu kivuka tu wanapofyatua tofali ndio nyumbani. Mwakyoma anaposema leo tunapindisha, hakuna madiwani wote waliopita kuwa tukakaa kikao tukajadiliana tukasema pale ni soko. Asema asimame aje hapa kama tumewahi kukaa kikao hata kimoja. Halmashauri walifidia, na pale aliyopewa fidia ni mzee Mwaselela Maiko, yule mzee Mwaselela walipata wake zake, eneo lote ile alikuwa analima yeye. Mimi kutoka pale wanaposema ni soko, kisogea pana miti, ndio nilikataa. Walinipimia viwanja na viwanja vyangu viwili pale nilipewa. Baada ya kuwa kuna miti, wakasema wewe kwa sababu hutaki kutoa fidia, basi chukua viwanja hivyo tupime, lakini viwanja vibaki vya kwako. Sasa leo anaanza anasema mimi dalali. Hata hiki kitu mpaka amekileta leo kwa sababu hiyo hiyo anatembea kwa hisia. Akikuona tu anajua wale wamekula hela. Utakuleje? Halmashauri imeuza viwanja vingapi mle? Halmashauri sisi viwanja baada ya halmashauri kupima, ni nani mwananchi anayeweza kuchukua hela za halmashauri? Useme hapa nachukua mimi ndio nauza, wakati mradi ni wa halmashauri, utauzia wapi? Maana amejitambulisha hapo, amesema yeye ni dalali, wabaya sana wa dalali, anatembea kwa hisia, anajitambulisha vitu ambavyo sivyo. Na kikao kilichopita mimi nilitajwa, watu walisema watu nimechukua milioni 8. Kweli tulichukua kwa Maboko viwanja vile pale 12 wenyewe aliweka bango. Tulikaa kikao akiwa Mheshimiwa Shitambala kiwanjani, akasema kuna bango hapo lipo, kama una malalamiko mwandike barua. Sisi tuliandika barua. Eneo lile mimi babangu palikuwa na eneo kama eka 3. Wakati tunapima Maigomola alisema hii ni chepechepe, hatupimi. Sasa tukaona bango tena, kumbe kuna viwanja, ndio tulilalamika sisi wenye maeneo, tulilipwa milioni 8. Sasa wameanza sasa, wanasema watu ni pale amechukua eti milioni 8 penye wamemwaga mawe. Mawe hayo mimi nahusika nini? Sisi tulichukua kwenye viwanja vyake vingine pale, aliweka na bango lilikaa siku 90. Kwa nini tunaanza kuanza kuchafuana? Unasema wewe dalali ndio unaanza unazusha na watu wengine. Kwa nini? Kama wewe una sehemu yoyote Mwakyoma hapo tumekuuzia kiwanja, umekuja umejenga nyumba, tumekukaribisha, unaishi una mji. Si kuanza kutafutiza viwanja unasema sijui wapi wapi.
Asante.
Kanunua halmashauri, andika barua. Na viwanja vile unapata kwa taratibu, lazima uandike barua. Kisha andika barua unalipia, ndio wanakupa kiwanja kama
Asante kiongozi, chukua mic basi. Mzee
Asante. Mimi mwenyekiti, mimi mheshimiwa diwani unanikatia, lakini nimechukia sana. Ungekuwa ni wewe ungechukia. Watu wanakuja na historia za uongo. Sisi tupo Itigi hapa tukiwa watoto.
Tunaanza tu, wanaanza wanasema, kwa mfano hapa tumekaa na mtu mwingine anasema akina Nyato hao wajanja sana. Nyato wa watu wanamuanza. Ana ujanja gani Nyato? Yeye anasimamia sheria.
Ilikuwa yale mambo yalikuwa kama tunavyokaa hapa. Wananchi tunasema hapa kuna soko, twende tukazunguke tukaangalie. Tulikuwa tu ina mafi. Ile mihemko yetu tuangalie hapa pana nini soko, tufuatilie liwe nini soko hapa. Yaani tulikuwa tunabashiri, hatujui hapa panani hapa panani. Nafikiri mzee, kama naongea uongo niambie. Hatujawahi kuwa na maafisa. Sasa leo tumepewa ufafanuzi. Kuna eneo amezungumza kwamba lingine eneo la polisi, lile eneo toka mwaka 2007 nilikuwa nalilima mimi, kaeneo fulani kadogo tu lile eneo nafikiri ni kina Batoni wakasema hapa Limaga huwezi kufanya chochote, ile eneo ni la garden. Lakini kuna wananchi walikuwa wanavumisha pale pa kujenga polisi, pale pa kujenga polisi, likawa linavuma la polisi na la soko, la polisi na la soko. Kwa hiyo vitu vingine tunalishwa vitu ambavyo watu hawana uhakika navyo. Kwa hiyo kupitia hili tujifunze, wananchi wa Itezi, tuambiwe vitu ambavyo vina uhakika, na anapotuambia mtu tuangalie kuna ushahidi kweli. Sasa angalie, watu wanapishana kwenye mabaa, kwenye nini huko, kwa wanawake wanatukusanya kwenye migogoro kama hii. Mimi najua ndo kama hivi ni ugomvi watu wawili watatu ndio wanajitokeza kama haya. Lakini mimi niseme kwamba ramani hiyo nakumbuka mwaka 2006 na 7 sisi ndio tulikuwa tunabeba beacon kupima mle. Tulikuwa tunalipwa 5,000 kwa siku. Wala wapimaji tulikuwa na yumba nao. Hapa nini, mbona ni pakubwa, wanatuambia. Lakini siwahi kuambiwa kama kuna eneo la soko wala eneo la polisi, ila kuna eneo tuliambiwaga la wazi, lile ndio lilipotea. Sasa hivi nyumba zimefanya nini? Zimejaa, liko Mwasote huko. Hilo tuliacha, ndio lile liona, lakini mengine yote alikuwa tuelekeza yule mtu, yote mimi nayaona yapo. Lakini sasa jamani, tuelekezanage ukweli. Ugomvi wa mimi na wewe uwe ni wa mimi na wewe, usiingie kwenye mambo mengine. Yaani wewe unaweza ukanihisi mimi napiga dili usijue ni dili au nini. Kama napiga dili njoo niulize, bwana unafanyaje hapa, tueleweshane.
Kama tunakuja kwenye kikao cha wananchi kwa ajili ya vyama vyetu, hatuwezi kuleta maendeleo Itezi. Huo ndio ukweli unaoeleweka. Kama tunakuja kwenye vikao vya maendeleo ya Itezi kwa ajili ya vyama vyetu, hatuwezi kuijenga Itezi. Ndugu wananchi, na ndio maana tunasema baadhi ya watu wanapotoa hoja muwe mnaangalia, wanakuja kiuchama chama hapa, chama kinatusaidia nini? Sisi tuna shida na maendeleo, sio vyama. Kama vyama vyao wapeleke huko kwenye maofisi yao. Tunafanyaje? Mtu anasema nitakwenda kuzungumza na kafu yangu. Kafu yako unaileta Itezi? Mambo gani haya jamani? Hebu twende tulete maendeleo Itezi. Huu vyama mpaka lini? Watu wanakuja kutoa hoja ya vyama vyao. Sisi tuna shida na maendeleo. Kama ni zahanati ni maendeleo, tushukuru. Yule bwana tumuomba jenge zahanati kama halmashauri ilivyopanga. Shida iko wapi? Badala ya kusema mheshimiwa diwani, wewe na kamati yako tunaomba sasa ukae na yule mtu ajenge kilichokuwa kimepangwa pale na halmashauri. Shida iko wapi? Ndio kazi yetu ya wanaitezi. Tunarumbana jambo moja la maendeleo, tunarumbana, kumbe ni uvyama. Vyama manake nini? Eti sijui Chadema kama wameridhika. Chadema wameridhika kwa sababu ya maendeleo. Shida iko wapi? Watu wana na tumesema mheshimiwa diwani, hapa hakuna watu, ila hapa kuna uvyama. Sasa sisi uvyama kama watu wengine, sisi hatuna chama chochote, tunahitaji maendeleo. La kuzungumza langu la mwisho, mheshimiwa diwani, tunaomba sasa sisi wanaitezi, kama wenzangu wataniunga mkono, waombe wataalamu haraka, panga muda wako haraka, tafuta kamati yako hiyo ya mitaa haraka, nenda wakakuonyeshe hivyo viwanja vingine visije vikapigwa kama wanavyosema wenzetu hao. Ndio jambo la msingi. Mambo mengine ya nini? Jambo la msingi, hivyo viwanja 9 ambavyo kikao kilichopita wenzetu walitusomea na namba wakatuandikia. Mheshimiwa, fanya haraka. Hata ungewaomba useme kama wana muda Jumatatu wakupe viwanja hivyo. Bwana, ni jambo jema. Wanaitezi, tutulie, tuache majungu. Asante mheshimiwa diwani.
Ikichezewa inajulikana. Kwa hiyo ramani hii Ukiangalia mimi na hawa wataalamu wenzangu tunaitumia. Halmashauri wanayo nakala, wakihitaji wanakuja kutoa kwetu, lakini original tunaitunza. Kwa hiyo nitaka niweke wazi kwanza tuifahamu hii ramani ni original, haiwezi kuchezewa. Na ndio maana toka awali tukasema kama kuna mtu ana nyaraka yoyote ambayo anaamini hilo eneo kiwanja namba 90 Kitalu KK Itezi ni eneo lililotengwa kwa ajili ya soko, ailete tufananishe na hii original. Kuanzia hapo tuanze kutafuta mchawi ni nani. Kinyume na hapo hakuna uthibitisho wowote unaosema pale ni eneo la soko. Hiyo ni moja. Lakini nataka nifafanue upimaji wa Itezi ni wa aina gani tofauti na urasimishaji. Urasimishaji ni eneo kama hili ambalo limeshakuwa limeendelezwa bila kuwa na ramani kama hizi, ambapo ndipo wananchi wanasema hapa, sisi kama wananchi wa Itezi tumesema iwe ni soko, hapa tumesema iwe ni zahanati, hapa tumesema iwe ni kanisa. Tunaandaa ramani kufuatana na jinsi wananchi wanavyotaka. Ni maeneo ambayo iko chini ya wananchi. Eneo la Itezi sasa ni upimaji mpya. Upimaji umefanyika wakati maeneo yako tupu, serikali ikalipa fidia, wataalam wakaandaa ramani. Sio wananchi ndio wameandaa ramani kwa kusema hapa ni soko, ila wataalam ndio wanaandaa ramani wakasema hapa ni soko, hapa ni kituo cha afya, hapa ni makazi, hapa ni makazi na biashara, sio wananchi. Baada ya hapo, kwa sababu serikali imeshalitwaa ikatangaza viwanja kama tunavyotangaza Nsalaga, kama tunavyotangaza Mwansekwa, kama tutakavyotangaza Mwasanga. Baada ya hapo, mwananchi anaomba, anapewa, analipa, anamilikishwa, anaendelea kulipa kodi za serikali kwa mujibu wa nyaraka, kama alivyosema afisa mipango miji mkuu wa idara jiji, huyo bwana Maboko alifata utaratibu huo, akamilikishwa kwa mujibu wa ramani hii. Kwa hiyo nilitaka niweke wazi, kama kuna mwenye nyaraka inayosema eneo lile ni la soko, ailete ili tufananishe na hii. Sasa hivi huwezi kusema mimi ni mrefu kama hujamleta mfupi, ili mfupi asimame karibu yangu nionekane mimi ni mrefu. Au kama huwezi kusema mimi ni mnene kama hujamleta mwembamba. Kwa hiyo kama unasema na hii kwamba imechezewa, leta ile ambayo ni original tuifananishe.
Sisi maeneo akishapanga timu atuambie muda gani tutakuja na timu, kwa maana ya kuainisha maeneo ya wazi yote tuyakabidhi kata kwa maana ya kusimamia. Utaratibu wa namna ya kusimamia nafikiri uongozi wa kata utasema. Lakini la mwisho niseme ukweli kutoka moyoni na kwa niaba ya wenzangu, kwa kweli radhi tumeipokea mheshimiwa, kwamba tulikuwa tunaumia sana kuonekana wataalamu wa ardhi tuko kinyume na utaratibu Itezi, wataalamu wa ardhi ndio wanaoharibu maeneo, lakini ukweli hapa umejulikana. Kwa sisi tuna amani na tuko tayari kushirikiana kwa utaratibu wowote, na ofisi iko wazi, njooni tupate huduma na mambo mengine yaendelee.
Na anazungumza kama kiongozi wa serikali, maeneo yote ya wazi, na sasa hivi tunaelekea kwenye kilimo. Ndio maana nimewaambia wenye viti, kuanzia sasa hayo maeneo yasitumike na mtu yoyote, vinginevyo nipate taarifa. Nadhani nimeeleweka, lakini nitoe maelekezo tena na kushukuru umenikumbusha. Ndugu zangu, tunaingia kwenye kilimo. Wakati mimi tuko kwenye mchakato wa uchaguzi, watu walikuwa wameisha lima mahindi. Yale mahindi ilikuwa yakatwe katwe. Lakini ndugu zangu, nataka niwaambie, watu walilima mahindi wakati mimi bado sijawa diwani. Kwa kweli nilitoa kama msamaha, watu wavune chakula. Mnajua kabisa sheria inakataza kulima tuite nini, mazao marefu. Ndugu zangu, ni wazi kwa saizi haitakiwi mtu yoyote kulima mazao marefu, ni kwa ajili ya usalama, ulinzi Yupo afande hapa, tutampa naye atazungumza. Kwa hiyo niwaombe hilo nalo muwe na macho nalo. Niwaombe ndugu zangu Wanaitezi, wakati mwingine jambo kama hili linatufanya kuna baadhi ya watu wengine wataumia, kuna baadhi watu wengine watatuchukia. Kwa hiyo haya maelekezo niliyoyazungumza muyazingatie, na sizungumzi utani. Mtu yoyote aliyekuwa analima huko kwenye maeneo ya wazi, na ndipo yanapotuanzia, yani ndipo yanapoleta shida, kwa ajili ya kwamba mtu analima huku tena analinyemelea, mara analikatakata. Baada ya kukabidhiwa, kama nimezungumza kwamba mashuleni huko, mmezungumza leo, tulikuwa na kikao hapo kwamba watu wanachangishwa. Wakati mwingine maeneo hayo hayo tuyalime, tuweze kuvuna mahindi, tupeleke wapate chakula watoto wetu humo mashuleni. Kwa hiyo niwaombe maelekezo yangu yafuatwe, viongozi wangu, wenye viti wote wa mitaa minne, haya maelekezo tuyazingatie.